Mwijaku sio mtu ambaye huwa anakubali kupitwa kabisa. Nimekuwekea story hapa kuhusiana na Chris Brown kufanya challenge ya ngoma ya Diamond Platnumz Komasava na kuiposti kwenye akaunti yake ya TikTok. Sasa unajua Mwijaku ni mtu ambaye anachangamsha genge sana huku mtandaoni. Kuna watu ambao wanamchukulia serious, wana mind, lakini kwa watu ambao wanaelewa, jamaa anaburudisha tu, ni sehemu tu ya kuchangamsha na kufurahisha watu huko social media. So alichokifanya, ameweka akaunti ya TikTok ya Chris Brown kwenye page yake ya Instagram, alafu akaandika pressure imenipanda, nilikuwa najihakiki, je, ni kweli ukurasa wa Chris Brown? Yes, ni kweli. Ni ukurasa wake wa TikTok, ila ulihakiwa. Amethibitisha alihakiwa akiwa Afrika, sio yeye. So anataka kusema kwamba Chris Brown kupost challenge ya Komasava, account yake ilidukuliwa, sio yeye ambaye ameposti. Ni kweli video ipo kwenye akaunti yake, lakini ilihakiwa akiwa Afrika. Huu ni utani ambao Mwijaku anaufanya, ingawa ndo hivyo, kuna baadhi ya mashabiki huwa wana catch feelings. Kwa mfano kwenye comments hapa wamekuja wamemtukana sana wakimshambulia. Mmoja ameandika jifunze kwanza kuandika. Mwingine ameandika wewe ni mchawi wa maendeleo, acha tabia yako hiyo, sio uzalendo kabisa, sijapenda. Kabla umsifie unamponda na unamtagi Chris Brown, acha huo utoto. Mwingine ameandika ila DC una roho ya peke yako sana, da utafikiri wachawi wa Babeli. Mwingine ameandika wasanii wako wakifika hapo ni check, nitakujengea nyumba nyingine kama hiyo ulio kuwa nayo, sawa kaka Mwija. Mwingine kaandika uko kwa King ila unalishwa na Wasafi. Mwingine ameandika kalipe kwanza bilioni 5, acha umbea, Doto ashapewa tenda. Mwingine kaandika hiyo app ipo. Anyway, mwingine ameandika tuendelee kumwambia Meek Mill kuwa Harmonize ni sensema. Mwingine ameandika bado hujasema na utasema ukweli tu, na sisi tukufungulie mashtaka kwa kumzungumzia Chris vitu vya uongo, sio? So unaona kuna baadhi ya mashabiki ambao wanapita hapa, wapo wengine ambao wanamtukana kabisa, wamekasirika. Lakini kwa watu ambao wanamjua Mwijaku, anafanyaga hivi vitu kuchangamsha genge tu huko mtandaoni. Unaweza kusema hivyo kwa sababu unaona vibe lake akikutana na Diamond. Diamond mwenyewe sio mtu ambaye huwa anamkasirikia. Ashampa mpaka kazi pia kupitia kampuni yake ya kubetisha na nini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jamaa anafanya hivi vitu kwa ajili ya kuwatoa povu tu mashabiki huku mtandaoni. Wewe una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.